Toke kwanza, wakakae kwanza nje.
Ngoja kwanza. Kazini tayari. Nishaingia kazini.
Okay. Kuanzia jana yametokea matetemeko ya ardhi matatu. Kuna moja lilitokea likiwa na ukubwa wa 4.9 katika kipimo cha richer maeneo ya mpaka wa mkoa wa Singida na Dodoma, ambapo lilitokea katika eneo la Makuru. Lakini kuna tetemeko jingine ambalo lilitokea asubuhi ya leo majira ya saa 1:45 likiwa na ukubwa wa 4.3 katika kipimo cha richer, likafuatiwa na jingine lenye ukubwa wa 4.9 katika kipimo cha richer. Yote hayo mawili yalikuwa katika maeneo ya Zuboro, lakini katika wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida, karibu na mpaka wa Singida na Dodoma. Na taarifa tulizonazo ni kwamba yamesababisha taharuki, kwamba watu wamepata woga kwa sababu matetemeko yanasababisha kutikisika kwa ardhi, majengo yanatikisika. Kwa hiyo walipata hofu, wengine wakawa wamekimbia. Lakini sisi tunashauri kwamba watu wasiwe na taharuki wakati wa matukio ya matetemeko ya ardhi. Ingawa pamoja na taharuki, mpaka sasa hatujapata taarifa za kutokea kwa madhara ambayo yamesababishwa na hayo matetemeko ya ardhi ambayo yametokea kuanzia jana. Sasa wito wetu ni kwamba mpaka sasa duniani kote teknolojia haijaweza kubaini namna ya kubashiri matetemeko ya ardhi kwamba yatatokea lini, kwa sababu ni matukio ambayo yanasababishwa na nguvu za asili, mgandamizo na kusigana kwa matabaka ya miamba, ambapo matabaka ya miamba yanaposhindwa kuhimili zile nguvu za mgandamizo yanakatika au kusigana, na hapo ardhi yanasababisha ardhi inatikisika, na ardhi inapotikisika ndicho ambacho tunaita tetemeko la ardhi.